Habari za sasa mpendwa mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba ni kiu yako kuona ukifanikiwa ukitoka hatua ulionayo sasa na kusonga mbele zaidi. Hasa kuna baadhi ya mambo inatakiwa iweke kichwani mwako, ndipo utaweza kufanikiwa au utaweza kuvuka kutoka sehemu ulipo sasa kwenda sehemu za juu kabisa. Kumbuka hapo ulipo sio sehemu ambayo Mungu alikupangia. Wewe ni mtu wa kipekee sana, wewe ni mtu wa juu. Yafuatayo ni mambo ambayo inatakiwa kichwani kwako. Kwanza, usitegemee mali ya mzazi wako au mali ya ndugu yako. Weka kichwani kwako hiyo, itaweza kusaidia. Pili, tambua kwamba kila mtu kuna kipaji alichonacho. Hasa ni jukumu lako ukitafuta ni kipaji kipi hicho ulichonacho na uweze ukifanyia kazi, hicho kitaweza kukuinua na utaweza kufanikiwa. Baada ya kutambua kipawa chako au kipaji ulichonacho, kitumie hicho kiweze kuingizia pesa. Yaani geuza kipaji chako kiweze kupatia pesa. Lakini pia jambo lingine unalopaswa kulifahamu au kulitambua, hupaswi kuwasikiliza wale watu wanaokatisha tamaa. Weka kichwani hiyo. Yaani wale watu wanaokusema labda ukiwa unaendesha shughuli fulani, wale wanaokusema sema vibaya, wanaokatisha tamaa, hupaswi kuwasikiliza. Jambo lingine ambalo unapaswa kuliweka kichwani kwako, usifanye uasherati ukafikiri kwamba ni sifa, au ukafikiri kwamba ni jemedali, au kwa binti au mwanamke ukajiona wewe ndo bora. No, uasherati utakukwamisha sana. Uasherati utakufelisha sana. Uasherati ni kitu unachopaswa kukiepuka ili uweze kufanikiwa. Lakini endapo utaona umeshindwa kujizuia, umeshindwa ni kujizuia kushiriki ngono, ni afadhali utafute mwenzi wako mmoja, uoe au uolewe, basi usindikize uasherati. Uasherati ni adui wa maendeleo. Lakini pia unapaswa kuyatatua matatizo yako binafsi. Yaani jifunze kuyatatua matatizo yako binafsi. Sio kila changamoto unapata lazima umwambie mtu fulani au mtegemee mtu fulani, no. Wewe mwenyewe unapaswa kujifunza kutatua matatizo yako. Hiyo itakusaidia sana katika mafanikio. Lakini pia usiwe mlaibu wa starehe. Usipendelee starehe sana, mfano ulevi, uvutaji wa sigara, bangi. Starehe zote za ajabu unapaswa kuziepuka. Kwani saizi bado upo juani, unachumia juani, haitakiwi ulie kivulini. Kwa starehe zote ambazo unaona hazitaweza kukufikisha kwenye mafanikio, unapaswa kuachana nazo. Kwani usipofanya starehe hutakufa, utaendelea kuwa hai tu. Epuka sana starehe. Lakini pia jambo unalopaswa kulifahamu, unapaswa kufahamu kwamba anapokuja mtu mwenye uhitaji, anapokuja mtu mwenye shida, unapaswa kumshika mkono, unapaswa kumsaidia. Kwani hata wewe hapo ulipofikia kuna watu wengi wameweza kukusaidia. Hata kama ni kwa mawazo, kwa ushauri, kwa pesa, wapo wengi wameweza kusaidia, wamekushika mkono. Endapo wasingekushika mkono na wasingekusaidia, usingefika hapo ulipo. So unapaswa kuwashika mkono wengine. Hapo ndipo utaweza kufanikiwa. Lakini pia unapaswa kutambua kwamba lisilowezekana kwako linawezekana. Yaani vile vitu ambavyo watu wanasema haviwezekani, wewe weka imani kwamba vinawezekana.